Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja.
Vijana wilayani Pangani mkoani Tanga wametakiwa kuacha kulalamika na kukaa vijiweni. Badala yake wametakiwa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo na katika nafasi za uongozi ili wawe chachu ya mabadiliko. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdalla wakati wa mafunzo kuhusu malengo endelevu ya dunia yaliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa UN kwa vijana 100 katika wilaya hiyo.
Zainab Abdalla Isa, mkuu wa wilaya Pangani. Kwa kipekee niwashukuru sana wenzetu wa Umoja wa Mataifa chini ya mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa ndugu Alvaro Rodriguez kwa kuona umuhimu wa kuja Pangani ikiwa kama wilaya mkakati ambayo wanalenga kuwasaidia vijana, na hasa ukizingatia uongozi mzima wa wilaya, tuna vijana wengi sana. Kwa hiyo walikuja mara ya kwanza wakazungumza na vijana, lakini pia walifanikiwa kutembelea maeneo mbalimbali, lakini akaahidi Alvaro kwamba atakuja tena Pangani kuwafanyia mafunzo vijana 100 ambao hao ndio watakuwa mabalozi wetu wa Pangani kwa Umoja wa Mataifa, kwa maana watatumika kwenye shughuli mbalimbali kutoa elimu kuhusiana na malengo endelevu ya dunia, ambayo kimsingi leo wamepata mafunzo hayo vijana wetu, na naamini sasa baada ya semina hii na mafunzo haya vijana wetu sasa watatumia fursa hiyo kwanza kwenda kuelimisha jamii kuhusu dunia na namna ambavyo dunia inavyoelekea, lakini pili wao kuwa chachu sasa ya mabadiliko katika jamii yetu.
Afisa habari kituo cha UN Tanzania Didi Nafisa amesema tayari wameshawafikia vijana 60 katika mikoa zaidi ya 10 na vyuo 10 nchini, na kwamba lengo lao ni kufikia vijana 25,000 ili waweze kuwaelezea malengo hayo.
Tuko leo Pangani kuzungumzia malengo ya dunia na kutoa mafunzo kwa vijana 100 wa Pangani kuhusu malengo ya dunia. Hii ni utaratibu ambao tumekuwa tukifanya tangia mwaka 2016 tukiwa na lengo kwamba tuweze kufikia takribani vijana 25,000 nchi nzima Tanzania. Na kwa sasa tumeshafikia vijana zaidi ya 60,000 katika mikoa zaidi ya 10 Tanzania. Tumeshatembea karibu vyuo zaidi ya 10 pia nchini Tanzania, tukiwaelezea vijana kuhusu malengo ya dunia na umuhimu wa kuyafahamu, kwa sababu malengo ya dunia ni malengo ambayo yanafanyiwa kazi kuanzia mwaka 2016 na yataendelea mpaka mwaka 2030. Kwa hiyo tukiangalia tunaona kwamba vijana ifikapo mwaka 2030 ndio ambao watakuwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo kwa sisi ni muhimu sana kuweza kuwaelezea malengo haya ili itakapofika wakati basi mwaka 2030 wakiwa katika hizo nyadhifa zao waweze kuwa sehemu ya ambao watakayofanyia tathmini, lakini pia kuwa sehemu ya mkakati ambao utafuatia hapo mwaka 2030 itakapofika.